Mama wote na wimbo namba 12. Sifu Mungu wa neema.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu na uwezo, Mungu mwenye rehema na neema, tena masaa haya twaja kwako Bwana, tukikutegemea wewe, maana wewe ni Mungu wetu. Tunaomba unene nasi kupitia neno lako mchana wa leo, na tunaomba usikie sauti zetu kupitia nyimbo, kupitia maombi, na upokee mioyo yetu kupitia sadaka. Tunaamini kwamba uwepo wako utakuwa pamoja nasi sasa mpaka mwisho wa wakati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Na wakaribisha wote katika kusoma kitabu cha Biblia, yani kitabu cha Waebrania 11, na tutasoma fungu la 11 kwa sababu tumekuja kwenye ibada. Fungueni Biblia zenu tusome pamoja, kwa sababu neno la Mungu linasomwa sasa. Kila mtu na afungue Biblia yake tuweze kusoma pamoja neno la Mungu. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alihesabu yeye aliahidi kuwa mwaminifu. Nitarudia tena. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alihesabu yeye aliahidi kuwa mwaminifu. Mungu na alibariki neno lake kwa jina la Yesu, amina.
Tutasimama wote na wimbo namba 41, namba 104, vitabu vikubwa. Roho Mtakatifu. Tusimame wote tuimbe kwa furaha na kutafakari.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Msafiri fuata, naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani.
Sasa ni saa ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo kila anayeweza na asiyekuwa na shida yoyote apige magoti tunapoomba mbele za Mwenyezi Mungu. Baba wa mbinguni, tunakuamini na kutegemea kwamba wewe ni Mungu katika dunia hii. Hapana Mungu mwingine aliye zaidi juu yako. Na mchana wa leo ninapopiga magoti nikiomba kwa ajili ya kusanyiko lote, Baba, tunatangaza utukufu na sifa. Umestahili wewe peke yako katika dunia hii. Na kwa sababu hiyo tumeanguka na kupiga magoti kwako kwamba wewe ni mtakatifu unayestahili kuabudiwa. Nasi tumepiga magoti. Mwenyezi Mungu, tutazame na utusikie. Katika kusanyiko ile la mchana wa leo tumekuwa Yerusalemu kama neno lako lilivyosema kwamba kila atakayekwea katika siku za vibanda akajihudhurisha, mvua itamwagwa ya baraka katika familia yake na nyumba yake. Nasi tumekuja katika sikukuu za vibanda. Baba, tunakuomba kwa neema yako, nyunyuza manyunyu ya Roho Mtakatifu katika mkutano huu wa vibanda katika mwaka wa 2022. Lakini katika mkutano huu ninaomba nikipiga magoti na kwa niaba ya wenzangu wote, tunaomba msamaha wa dhambi katikati yetu katika kusanyiko hili. Ikiwa ni wote tulifanya dhambi au miongoni mwetu alifanya dhambi, Baba, ninaomba kwa namna pekee na ungamo la dhambi hilo katikati yetu. Mwenyezi Mungu, tusamehe watoto wako dhambi tulizozifanya mbele zako Mungu wa mbinguni. Baba, katika kusanyiko hili ya mchana leo tunaomba ujihudhurishe, uwe pamoja nasi. Zungumza na kila mmoja katika mkutano huu aisikie sauti yako. Lakini kwa sababu tumekuja katika mkutano wa vibanda, ikiwa kuna mtu amekuja na msongo na mzigo mizito, umesema tuje mbele zako tulete mizigo yetu. Nami ninaomba kwa niaba ya mkutano huu, ikiwa kuna mtu yeyote analo jambo, analo neno lolote katika moyo wake ambalo angetamani umfanyie, ninaomba kwa ajili ya watu namna hiyo. Mwenyezi Mungu, katika mkutano huu unapotupatia baraka, watu wako watoke wakiwa wamebarikiwa, maana wamekutana na mkono wako. Neno lako litasomwa sasa. Fungua masikio yetu, fungua mioyo yetu, fungua mawazo yetu. Roho Mtakatifu azungumze nasi. Naomba Baba, nikiamini hayo nimesikia, katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio kwa sala zetu.
Watakatifu na wasalimu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi tena kwa namna pekee kuwakaribisha wote kwenye ibada ya matoleo ya mchana huu wa leo. Na somo la ibada ya matoleo la mchana huu ni mwendelezo wa somo la jana jioni lenye kichwa ambacho kinasema Yefta aweka nadhiri kwa Mungu kama kutimiza ahadi kwa gharama. Yefta weka nadhiri mbele, weka nadhiri kwa Mungu. Wakati mfalme wa Waamoni alipoendelea kuleta usumbufu mkubwa kwa wana wa Israeli, Roho wa Bwana akamjilia Yefta. Yefta akaenda kukutana na Waamoni. Kabla ya kuwafikia, alifanya nadhiri kwa Mungu kwa kusema kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa, kama inavyoandikwa kwenye Waamuzi sura ya 11 na aya ya 3. Mungu alipigania Yefta na Waamoni wakashindwa vita. Wakati Yefta anarudi Mispa nyumbani kwake akiwa na ushindi mkubwa, kwa mshangao analakiwa na binti yake mwenyewe tena wa kuzaa. Je, unaweza kujua kuwa Yefta alifanya nini? Maandiko yanasema, ikawa alipomuona akararua mavazi yake akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma, kama ilivyoandikwa kwenye Waamuzi 11 aya ya 35. Swala la msingi mchana huu, je, ungependa kujua kuwa binti wa Yefta alisema nini baada ya kusikia maneno ya baba yake? Sikia maneno ya binti Yefta mwenye heshima kwa Mungu na wazazi wake anavyosema. Waamuzi 11:36 inasema, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, hao wana wa Amoni. Tunapomshukuru Mungu kwa sadaka na shukurani, tusisahau kuwashirikisha na watoto wetu. Binti huyo alifundishwa kumheshimu Mungu wakati wote. Julisha pia familia yako, kila mmoja, wadogo kwa wakubwa, kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotenda kwa mwaka mzima. Wapendwa, mchana huu tena tunapokuja mbele za Bwana kwa sadaka ya shukurani, kama ambavyo binti wa Yefta alisema mbele za baba yake ya kwamba umfanyie Bwana kama kinywa chako kilipofumbuliwa. Wapendwa, mchana huu ni wito wangu ya kwamba Bwana anayo mengi ametendea katika maisha yetu. Najua unaweza ukadhani kabisa ya kwamba kazi ulioipata ni kwa sababu ya vigezo vyako vizuri vya elimu ambavyo unavyo. Nawe unasahau ya kwamba yuko mtu ambaye ana vigezo kama hivyo hana kazi, au ana vigezo zaidi ya hivyo ila anatembea na bahasha hana kazi hata sasa. Huna cha thamani sana kumpita, ila tu ni kwa sababu ya rehema na wema wake Bwana. Kitu ambacho unacho leo, yuko ambaye amekosa, na wote muna qualification na vigezo sawa sawa. Kama ambavyo Yefta aliweka nadhiri mbele za Bwana, wengi wetu leo tumekuwa tukiweka nadhiri mbele za Bwana na wakati mwingine tumeshindwa kuzitimiza. Nataka kuamini ya kwamba yuko mwanafunzi hapa alisema moyoni mwake, Bwana ukinifaulisha mtihani huu nitatoa sadaka ya shukurani. Bwana amemsaidia, amefaulu mtihani, lakini sasa hajatoa sadaka ya shukurani. Yawezekana umetoa, lakini una uwezo wa kutoa zaidi. Mchana huu Bwana akufanyie na kuzidi. Wapendwa, ikumbuke hivi ya kwamba hatutoi sadaka ya shukurani ili Bwana atubariki. Tunatoa kwa sababu Bwana anavyo vingi alivyotubariki. Hivyo tunarudisha shukurani zetu kwake kama sehemu ya baraka zetu kwake. Moja, ukumbuka fadhila za Bwana kwetu ni pamoja na kurudisha shukurani kwa Bwana. Watakatifu, katika kambi hili la Kibada, Bwana pia hupendezwa na moyo uliojaa shukurani. Unaponyanyuka na bahasha yako na kudumbukiza kwenye sanduku lako la hazina, Kwa makuu mengi ambayo Bwana amekutendea, unagusa moyo wa Bwana kwa sadaka za shukurani. Masaa haya mchana huu ni wito wangu kwetu wote ya kwamba yako mengi Bwana ametutendea katika maisha yetu. Hata tu kuamka wazima asubuhi ya leo wakati wengine wamelala mauti, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hata tu kuwa na sauti ya kupita hapa mbele ukaimba vizuri, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Maana saa hii wapo vitandani wakisema ya kwamba Bwana, ukinipatia nafasi ya kusimama nikakuimbia wewe, nitafanya makubwa, lakini hawawezi. Tungali hai, ni wakati wa kumshukuru Mungu. Kwa masaa haya mchana huu nitoe wito wa pekee sana. Ikiwa unavyo fedha sasa, dumbukiza kwenye bahasha yako na uweke kwenye sanduku la hazina kama shukurani yako kwa Bwana. Lakini inawezekana huna fedha sasa, lakini viko vitu vya thamani kutoa kwa ajili ya Bwana. Bado kanisa lina nafasi ya kupokea vitu vya thamani, ikiwepo nyumba, viwanja, pamoja na wanyama na ndege kwa aina ambazo zinakubalika. Kanisa na uwezo huo wa kupokea vitu hivyo kama shukurani kwa Bwana. Tamani kuona watu ambao wamebubujikwa na mioyo ya shukurani kwa Bwana na kutoa mashamba yao kama shukurani kwa Bwana. Watu ambao wamebubujikwa na shukurani kwa Bwana na kumletea Bwana wanyama wao kama shukurani kwa Bwana. Nataka nikwambie ya kwamba Bwana hatakuacha kama ulivyo. Napokwenda kwa ajili ya matoleo ya mchana wa leo, nikualike tuombe Mungu anapozipokea shukurani zetu na kutuandaa kumtolea zaidi kwa kadri Mungu alivyotubariki. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hupendezwa pia na moyo wa shukurani. Kama ambavyo Yefta aliweka nadhiri kwako na akaitimiza, katika masaa haya mchana wa leo, tusaidie sisi kama washiriki na waumini wa hapa katika kambi la Kibada kutoa sadaka zetu za shukurani, maana hata hivyo yako makubwa mengi uliyotutendea. Kama ambavyo binti wa Yefta alikubali na kama ambavyo binti wa Yefta alikubaliana na baba yake kwa nadhiri aliyoiweka, mchana huu tena tutakuja tukiomba ya kwamba yawezekana watoto wetu wako katika kanisa lao pia wakifanya makambi, tufundishe pamoja nao kuja mbele zako kwa sadaka ya shukurani. Pamoja na kwamba tunatoa sadaka ya shukurani kwenye sanduku la hazina, tutatoa sadaka ya shukurani kwenye akaunti ya kanisa, tutatoa sadaka ya shukurani kwa vitu vyetu vya thamani ambavyo tunavyo. Mchana huu ombi letu kubwa Mwokozi kwenye kambi hili ni kwamba pokea mioyo yetu inayokuja kwako kwa shukurani, tena kwa unyenyekevu mkubwa kwa makubwa mengi uliyotutendea. Kuwa nasi katika sadaka hii, ukaipokea na kuibariki, na ukatufanye kuwa wana wako utubarikiwa siku zote. Kwani tumeomba haya kwa imani kubwa katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Ni kwa neema yako e Bwana, na ndiyo maana bado tuko hai. Upendo wako umezidi kuwa nasi, na ndiyo maana bado tuko leo. Kuna wengine wamelala vitandani, hawajiwezi bila afya njema. Wewe ni mwema, wewe ni mkuu Bwana, pokea sifa Mungu wetu. Wewe ni Uliwaponya vipofu wakaona, matendo yako yatisha. Na yule kiziwi akasikia tena, matendo yako makuu. Waisraeli wakavuka bahari ya Shamu, matendo yako makuu. Uhimidiwe, utukuzwe Bwana, matendo yako yatisha. Uliwaponya vipofu wakaona, matendo yako yatisha. Na yule kiziwi akasikia tena, matendo yako makuu. Waisraeli wakavuka bahari ya Shamu, matendo yako makuu. Utukuzwe Bwana, matendo yako yatisha. Wastahili kuabudiwa, matendo yako yatisha. Utukuzwe Bwana, matendo yako yatisha. Wastahili kuabudiwa, matendo yako yatisha. Tafakari ni kiasi gani Mungu alivyotupa upendeleo. Kuna wengine wamepatwa na ajali, tumaini lao limetoweka. Kuna wengine hata kula yao shida, sisi twakula hata tunasaza. Asante Bwana, asante Mwokozi, pokea sifa Mungu wetu. Asante Bwana, asante Mwokozi, pokea sifa Mungu wetu. Uhimidiwe, utukuzwe Bwana, matendo yako yatisha. Uliwaponya vipofu wakaona, matendo yako yatisha. Na yule kiziwi akasikia tena, matendo yako makuu. Waisraeli wakavuka bahari ya Shamu, matendo yako makuu. Uhimidiwe, utukuzwe Bwana, matendo yako yatisha. Uliwaponya vipofu wakaona, matendo yako yatisha. Na yule kiziwi akasikia tena, matendo yako makuu. Waisraeli wakavuka bahari ya Shamu, matendo yako makuu. Utukuzwe Bwana, matendo yako yatisha. Wastahili kuabudiwa, matendo yako yatisha. Utukuzwe Bwana, Wastahili kuabudiwa, aha, matendo yako yatisha. Uhimidiwe, utukuzwe Bwana, matendo yako yatisha. Uliwaponya vipofu wakaona, matendo yako yatisha. Na yule kiziwi akasikia tena, matendo yako makuu. Waisraeli wakavuka bahari ya Shamu, matendo yako makuu. Ewe uliyechoshwa na ya dunia, Yesu akuita njoo mwanangu. Kwa sauti ya upole anasema rudi nyumbani mwanangu. Yesu akuita njoo mwanangu, japo umelemewa njoo, mizigo mizito ya dhambi atakupumzisha. Akuita njoo mwanangu, japo umelemewa njoo, mizigo mizito ya dhambi atakupumzisha.
Usisite mpendwa, hujachelewa, kwani Yesu anakusubiri. Na rehema bado liko wazi, bado anangoja. Akuita njoo mwanangu, japo umelemewa, njoo. Mizigo mizito ya dhambi atakupumzisha. Akuita njoo mwanangu, japo umelemewa, njoo. Mizigo mizito ya dhambi atakupumzisha. Akuita njoo mwanangu, japo umelemewa, njoo. Mizigo mizito ya dhambi atakupumzisha. Mizigo mizito ya dhambi atakupumzisha. Mizigo mizito ya dhambi atakupumzisha. Mizigo mizito ya dhambi atakupumzisha.
Kambi la Kibada mwaka wa 2022. Jamani, kambi la Kibada mwaka 2022. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba kambi letu linabarikiwa zaidi. Leo tumebarikiwa kumuona mchungaji Aston Jackson Mamba. Msiende haraka. Pasa, Bwana akubariki sana. Amekuja kumpa kampani mama. Ni vizuri kupeana kampani pia. Haleluya jamani. Ya, ni vizuri kupeana kampani. Pasa, Bwana akubariki sana. Tunafurahi kuona uwepo wako na hautakomea kuwa hivi, utatubariki pia. Lakini ni mshukuru Mungu pia kwa ajili ya wachungaji wenzangu, kadri ambavyo tumeendelea kusaidia katika mafundisho na Bwana ameendelea kutubariki sana. Nimefurahi pia kuona kwaya ya Mkuranga. Leo tumepata ladha nyingine. Waimbaji wa Mkuranga, Bwana wabariki sana. Na kwaya hii na mama mchungaji humo ndani. Bwana wabariki sana. Lakini pia mnafahamu kwamba kwaya ya Nyakato ina mama mchungaji humo pia. Sasa nyie mnaojibu ndio wenye kwaya. Humo ndani ya kwaya hii tuna mama mchungaji, Mama Mbuti. Mama, naomba yuko hapo au ame? Mama, simama kidogo watu wakufahamu. Jamani, Bwana asifiwe. Yule mchungaji mnayemsikia anaitwa Mbuti Kusekwa, huyo ndio mama yake. Na Na ni mjane wa marehemu mchungaji Zakayo Mbuti Kusekwa, kwa wale waliomfahamu miaka ile. Kwa hiyo basi tunabarikiwa katika uimbaji, waimbaji Mungu awabariki sana. Wote mlioimba na mtakaoendelea kuimba, kwa kweli nyimbo hizi hazipiti bure. Moja ya vitu vilivyonibariki ni kuona mafundisho yaliyomo kwenye hizi nyimbo. Yaani nyimbo zina mafundisho, si nyimbo za maburudisho. Ni nyimbo ambazo of course nyimbo zinaburudisha moyo, lakini hazipaswi kushughulika na mwili sana kuuburudisha mwili. Ni kweli nyimbo zinaweza zikaleta faraja moyoni na mwili ukawa vizuri, lakini basi malengo makubwa ya nyimbo ni kwenda rohoni kwanza, ili roho ikasaidie na huo mwili. Kwa hiyo waimbaji wote mnaoimba hapa, Bwana awabariki sana. Mchana wa leo tena niwaalike katika tafakari ya pekee ya neno la Mungu. Bwana amekuwa pamoja na Ibrahimu kwa muda wote wa maisha yake, pamoja na Sara, akiendelea kuwaahidi na anawapa ahadi. Hata kabla ya kuangamiza Sodoma na Gomora alikuwa ametoka kuwapa ahadi, lakini safari hii aliwapa ahadi, na ahadi aliyowapa aliitaja muda bayana. Sasa wakati fulani Mungu anaweza akawa na muda wa jambo, lakini wewe hakuambii. Hivi ungeambiwa siku ya kufa, si ungetapatapa sana? Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anakuficha kwanza ni lini litatokea, ili yumkini uendelee kumtumaini zaidi. Na kwa ajili hiyo basi Ibrahimu akapita mapito kadha wa kadha. Na safari moja ambayo sitaiongea sana, kabla tu na kuzaliwa mtoto, Ibrahimu alipita mapito fulani, akaona mashaka kwamba huenda mke wake atauawa. Kwa hiyo akaamua kukubaliana na mke wake kwamba waseme mke wake ni dada yake. Si mnakumbuka hiyo habari? Kwa hiyo basi ikatokea mambo yakaenda kwa namna moja au nyingine, lakini basi yule bwana aliyemchukua mke wa Ibrahimu, Mungu akamuonya, akamwambia huyo ni mke wa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili hiyo Ibrahimu kwa kweli alipita mapito mengi, na ili aitwe baba wa imani, kabla ya kupata mtoto wa ahadi, Bwana alitamani kumpitisha mapito mengi sana. Na mapito haya wakati mwingine Mungu anatupitisha tunalalamika sana. Wakati fulani kuna mapito Mungu anatupitisha tunajikuta tunalalamika sana, kumbe ni kwa ajili ya wema wa Bwana ili sisi tupate yaliyo bora zaidi. Neno la Bwana linaonyesha kwamba hatimaye ahadi ikatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaombe twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 na niwaalike tusome Biblia. Ninapenda sana kusoma Biblia nyakati kama hizi. Kwa hiyo fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 21. Mmepata? Kama unahangaika kupata Mwanzo. Tukisema Habakuki, yani kama kitabu cha Mwanzo cha Biblia kinakupa tabu kukipata. Tukiingia huko kwenye Sefania Mwanzo ni kitabu cha mwanzo kabisa mwanzoni mwa Biblia, tena kipo mwanzo kabisa, ndio cha kwanza. Kwa hiyo wala usiende yaliyomo kutafuta Mwanzo. Maana mwingine unakuta anaenda yaliyomo. Biblia zingine zimepewa huku pembeni kuna vinani fulani, vitaga fulani, mtu anatafuta Mwanzo yuko wapi, ameanzia kwenye Malaki huku.
Sasa Mwanzo iko Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, unajua nasema hivyo maana wengi wameacha sana kusoma Biblia, wanasoma vitu vingine zaidi. Kwa hiyo Biblia inaonekana kama kitu kigeni fulani hivi ukikishika. Lakini basi niwaombe twende Mwanzo sura ya 21. Mmepata? Mwanzo sura ya 21, neno la Bwana linasema Bwana akamjia nani? Jamani, Bwana akamjia nani? Sara, kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unapoisoma Biblia tafakari maneno haya. Wakati ule Mungu alipopita pale Sodoma, pale Mamre kwa Ibrahimu, anapofika anamwambia ahadi, akimwambia kwamba nitamuijia Sara, na nyakati kama hizi mwakani Sara atapata mimba naye atazaa mtoto. Kwa hiyo Bwana analitekeleza neno lake ambalo ameliahidi kwa miaka mingi, ambalo aliliahidi tangu akimtoa Ibrahimu Uru wa Ukalidayo, tangu akionana naye katika maono, anapomwambia kwamba ninakuja mimi ni ngao yako. Ibrahimu anaanza kushangaa, anamuuliza Bwana, kwani huyu Mdameski ndiye atakayerithi? Bwana anamwambia hapana, sio huyo, ninaye mwana wa ahadi kwa ajili yako. Bwana anampitisha Ibrahimu, anamuonyesha nyota za mbinguni ili azihesabu, na kwa kuzihesabu kwake ndivyo uzao wake utakavyokuwa. Ibrahimu kwa sababu ni mwanadamu hawezi tena kuhesabu nyota za mbinguni, inampasa tu aamini, na anapomwamini Bwana katika wakati huo, neno la Bwana linasema Bwana akamhesabia haki. Bwana asifiwe sana. Na unajua Bwana anaendelea kumpitisha Ibrahimu katika mapito mengi mbalimbali. Siku moja Ibrahimu anafika mahali anajiona ni mzee na mke wake ni mzee, wanabuni mpango wao. Mungu anawaangalia kutoka juu mbinguni, wanabuni mpango, na Sara anatengeneza mazingira ya kuwa mtoa ruhusa, mtoa ruhusa kwa dhambi inayotaka kuzaa ahadi ya Mungu. Jamani, dhambi haiwezi kazaa ahadi ya Mungu. Yaani ukiona umeomba sana halafu upati, halafu ukakiona cha wenzako ukatamani kukiiba, ukasema lakini si huenda ndio Mungu anajibu maombi yangu hivi. Hajibu maombi kupitia mpango mbadala. Mungu anajibu maombi kupitia mpango wake mwenyewe. Ndipo Sara anatoa wazo, anamwambia Ibrahimu, sasa mme wangu, unajua sasa umezeeka na mimi nimezeeka, na nikiona mambo hayaendi na ahadi ya Mungu haitimii, si mwisho tutakufa? Na tukifa sasa, si ndio imetoka? Walikuwa na mjakazi humo ndani, anamwambia sasa, sikiliza, umuingie huyu mjakazi Hajiri ili tupate uzao kupitia yeye. Mungu akanyamaza kama vile haoni, akatulia tuli. Mpango ukaendelea. Ibrahimu akajihudhurisha kwa Hajiri, akaingia kwa Hajiri. Mpaka hapo Ibrahimu ana wake wangapi? Ibrahimu eti kwa sababu ya ruhusa ya mke akaingia katika jaribio la kutafuta mtoto kwa njia ya Hajiri. Basi Bwana akaruhusu. Hajiri akapata mimba, mtoto akazaliwa. Lakini kabla hajazaliwa mtoto, Hajiri alianza kuleta kajeuri.
Sasa amekuwa na ujauzito na huyu mama mwenye nyumba hajawahi hata kupata kichefuchefu cha mimba. Kwa hiyo akaanza kuleta kajeuri humo ndani, na kwa ajili hiyo mpango mbadala ukaanza kuleta harufu mbaya mle nyumbani. Mpango mbadala ukaanza kuleta shida humo ndani. Mpango mbadala ukaanza kuleta tabu humo ndani. Mpaka Biblia inasema kwamba yani ikafika mahali Sara akaonekana kuwa duni. Usijaribu mpango mbadala. Mwachie Mungu atimize ahadi yake. Kuna wengine ambao wakiona hawapati mtoto anajaribu mpango mbadala. Anasema hata hivyo ngoja nikajijaribu. Ngoja nikajijaribu huko na huko. Anaenda anajijaribu, alafu anakuja kumtishia mke wake, anamwambia sasa sikiliza, mimi uko tayari. Wewe ndio mwenye shida. Anaanza kumletea shida hapo. Mungu hatimizi ahadi kwa mipango mbadala. Mungu anatimiza ahadi kwa mpango wake mwenyewe. Dumu kuwa mwaminifu kwa ahadi ya Bwana. Mapito hayo yanakwenda mpaka yanafika mahali mtoto anazaliwa Ishmaeli. Ishmaeli anazaliwa na maisha yanakwenda, anafurahiwa humo nyumbani, lakini basi baadaye Bwana anaamua kuitimiza ahadi yake aliyoipanga yeye mwenyewe. Na Bwana akaingia tena kwa nyumba ya hawa wazee, wazee wa imani, wazee waliopita mapito mengi magumu. Ndipo Bwana anatimiza ahadi yake. Neno la Bwana linasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Bwana. Kwa muhula alioambiwa na Mungu. Kwa muhula alioambiwa na Mungu. Kwa muhula alioambiwa na Mungu. Kuna wakati tunaunda mihula yetu. Kuna wakati unaanza kutengeneza muhula wako. Unafika mahali unaanza kujikweza, bado muhula wa Bwana haujafika, tulia. Kuna wakati unajitengeneza muhula wako, na ili uanze kuzipata baraka mapema kabla Bwana hajakupatia, unaweza ukajikuta umetoka nje ya barabara. Bwana ana muhula wake, na neno linasema Bwana akatenda katika muhula wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa muhula wa Bwana, kwaya itakapobarikiwa inabarikiwa kweli kweli. Wakati wa muhula wa Bwana, kanisa litakapobarikiwa linabarikiwa kweli kweli. Ewe mtu unayefanya biashara, biashara yako katika muhula wa Bwana, akiamua uwe bilionea, utakuwa bilionea kweli kweli. Acha kujitengenezea mihula yako. Kuna watu wengi wanatengeneza mihula yao. Na unajua muhula wa Bwana hauchelewagi wala hauwahi. Kuchelewa na kuwahi ni mawazo ya mwanadamu. Vya Bwana havichelewi wala haviwahi. Yaani vinakuja kwa wakati katika muhula wake. Kwa hiyo jifunze kutumia muhula wa Bwana katika maisha yako. Unajua unaweza ukafika mahali umeajiriwa huko, ukaanza kugombana, unatafuta wakupandishe, mwisho unaanza kuhesabu siku zako, bwana sasa zimekuwa nyingi sana, bwana naona wengine wanapanda mimi sipandi. Acha manunguniko. Bwana anao muhula wake kwa ajili yako. Haleluya. Na atakapofika mahali pa kukutendea, hilo tendo analolitenda litakuwa baraka kweli kweli katika maisha yako. Yale matendo ya kujitengenezea huwa yanaweza yasiwe baraka. Neno la Bwana linasema Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu anapofika mahali pa kuzaa mtoto huyu, wakati huo ana umri wa miaka 100.
Isaka anapozaliwa. Neno la Bwana linasema Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Ni siku chache tu Mungu alikuwa ameshatengeneza mfumo wa agano lake na watoto wake kwa tohara. Na kwa hiyo Mungu alikuwa amemwamuru akamwambia watoto wa kiume wote watatahiriwa katika siku ya 8. Na kwa kweli ilipofika wakamsaidia huyu mtoto akawa katika mstari ulionyooka kulingana na agizo la Bwana. Lakini basi Sara akaanza kutamka maneno ya furaha kutoka moyoni. Biblia inasema Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Jamani, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Kwa nini? Kwa sababu Sara alipiga hesabu, akaangalia yale mambo ya Hajiri, yale mambo ya Ishmaeli yalimletea huzuni nyingi. Alipojadili jaribu njia yake ya mbadala ikamletea huzuni, lakini kwa mfumo huu wa muhula wa Mungu, wa ahadi ya Mungu ya kweli kama Bwana alivyoiahidi, ahadi ya Bwana ikaleta kicheko. Hebu ahadi ya Bwana ilete kicheko nyumbani mwako. Unajua Bwana yani unapoona vinaongezeka alafu huzuni zinakuwa nyingi humo, yani inakuwa nayo ni tabu. Yani Sara ameangalia, anapiga hesabu, anasema kwa mpango ule wa kwangu nilipopropose mpango wa Hajiri na akazaliwa Ishmaeli, kabla Ishmaeli hajazaliwa mambo yalikuwa ni magumu. Baada ya Ishmaeli kuzaliwa hali ikawa ni mbaya, na ikafika mahali hali inakuwa ni mbaya. Bwana anampatia kicheko Sara. Bwana akupatie kicheko. Bwana akupatie kicheko. Bwana akupatie kicheko. Na unajua kuna vicheko vingine ni kama tu vya mbwa. Hebu Bwana akupe kile kicheko cha rohoni, kile kicheko ambacho hata ukicheka kinabubujika kutoka moyoni. Bwana asifiwe sana. Bwana akupatie kicheko katika maisha yako. Na hawezi kukitoa kicheko kama wewe unatapatapa, kama wewe unapapara. Tatizo kubwa la watu wengi ni papara. Wanapofika mahali wanajisahau kuingojea ahadi ya Bwana. Ni wapeleke kidogo katika kitabu cha Waebrania tuliposoma lile fungu letu kuu. Yako maneno ambayo ninayaona yanaweza yakatutia moyo zaidi. Ni maneno yanayoelekea kufanana na ya kitabu cha Mwanzo. Safari hii ni Waebrania sura ya 11 na mstari wa 11 na kuendelea hapo. Naomba tusome 11 na 12. Waebrania iko Agano Jipya sasa. Kwa wale rafiki zangu waliokuwa wanaitafuta Mwanzo kwa tabu. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Wapendwa, ngoja niwaambie ninyi kina mama mnaochukua mimba, uwezo wa kuchukua mimba watoka kwa Bwana. Narudia tena kusema uwezo wa kuchukua mimba unatoka kwa Bwana. Bwana anapoamua ndipo unapata hiyo mimba. Sio kwa sababu mume wako aliamua, sio kwa sababu wewe uliamua, sio kwa sababu daktari aliwaelekeza vizuri, lakini ni uwezo kutoka kwa Bwana. Kwa nini neno hili linasema uwezo kutoka kwa Bwana? Sikiliza, neno linasema hivi: alipokuwa amepita wakati wake, ndipo Sara anagundua huu ni uwezo wa Bwana, na ndiyo maana anaanza kuongea maneno ya kicheko, kwa sababu anagundua huu ni uwezo wa Bwana.
Enyi wanawake mliopata mimba mpaka mkazaa na watoto, huo ulikuwa ni uwezo wa Bwana. Mrudishie Bwana utukufu. Unafika kwenye nyumba, mtu anahesabu huyo wa kwanza, huyo wa pili, huyo wa tatu. Ni sawa. Lakini hivi unatambua kwamba ni uwezo wa Bwana? Unajua kwamba kuna mama mmoja amefungwa tumbo lake mpaka amepita muda wake wa hedhi hajapata mimba. Unaelewa kuna mahali fulani watoto wanazaliwa wanakufa. Anazaliwa wa kwanza anakufa, anazaliwa wa pili anakufa, mwingine anafia tumboni. Wapendwa, tunapopata baraka hii ya watoto tutambue huo ni uwezo wa Bwana. Unajua neno la Mungu linasema Sara kweli alipita wakati wake, lakini alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Wakati fulani ni vizuri tujifunze kumwamini Bwana kwamba ni mwaminifu. Hata kama tunaona ahadi inachelewa, lakini tutambue kwamba Bwana bado ni mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu wa Bwana kutekeleza ahadi yake hauharibiwi na uchelewefu tunaofikiria sisi. Na kadi inavyoonekana kana kwamba inachelewa, ndio inakuja iliyo bora zaidi. Narudia kusema hivi, kadri inavyoonekana kana kwamba inachelewa mawazoni mwako, ndipo inaandaliwa kwa ubora zaidi. Ndipo Bwana analitengeneza jambo kuwa bora zaidi. Unajua Biblia inasema, na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu. Unajua watu wengi wasio na watoto wanakata tamaa sana. Wanajiona kama wafu, maana wanapiga hesabu, wanasema hivi ni kifa, hivi ni kifa, ninaacha nini? Hivi ni kifa, kuna chochote hapa? Hivi ni kifa na sina mtoto, itakuwaje? Kwa hiyo Sara alifika mahali akawa kama mfu. Yaani alifika mahali akaonekana kana kwamba hata maisha yake yakikoma hana chochote alichoacha duniani. Lakini Bwana alikuwa ameitunza ahadi yake kule mbinguni. Bwana anatunza ahadi za watoto wake, na wakati unapofika Bwana huzitekeleza ahadi kwa ajili ya watoto wake. Unajua Sara, ukienda tena katika kile kitabu cha Mwanzo, Sara anasema katika fungu la 7 la Mwanzo sura 21, akasema hivi ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha mwana? Ninajaribu kuangalia, ni kama ushairi fulani hivi Sara anauimba kwa sababu ya matendo makuu ambayo Bwana amemtendea. Anasema maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Sara anashangilia kwa ahadi ya Bwana. Yako matendo makubwa ambayo Bwana anayatenda katika maisha yako. Inawezekana kumekuwa na utasa katika shughuli zako. Bwana anatengeneza ahadi yake kwa ajili yako, usitapetape. Inawezekana kuna mahali fulani jambo lako linaonekana limekuwa kama tasa, limesimama muda mrefu, lakini subiri na kungojea, maana Bwana anatengeneza kitu kilicho bora kwa ajili yako. Usitapetape. Acha kutapatapa, tulia. Yaani unaweza ukafika mahali ukaona jambo fulani ambalo lingekuwa ndio lako, unashangaa umekosa, kapata mwingine. Tulia miguuni pa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati mwingine tunapata shida. Interview inataka mtu mmoja, mmeenda 10. Sasa si lazima apate mmoja. Na wewe ukijikuta umekosa, mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Usikae kulilia, wewe mwambie Bwana, ninajua kuna muhula wako. Mwambie Bwana, ninajua kuna muhula wako, na muhula huo ninaungojea, kwa sababu Bwana ni mwaminifu kutimiza ahadi zake kwa muhula aliyoupanga. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 31, Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Narudia tena, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Jifunze kumngojea Bwana. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 25, neno la Bwana linasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 26, neno la Bwana linasema, ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Katika kitabu cha Hosea sura ya 12 na mstari wa 26, neno la Bwana linasema, basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima. Wapendwa, na waletea wazo mchana wa leo, jifunze kumngojea Bwana kwa uvumilivu na utulivu. Wakati fulani unaliombea jambo fulani, ni kama halitimii, linachukua muda mrefu, ni kama halifikii wakati. Jifunze kumngojea Bwana. Acha kutapatapa na kutafuta njia zako za mbadala kulitekeleza. Unakuwa umekuwa na mashaka, umeondoka kwenye mstari wa Mungu, na we mwenyewe unataka kujibu maombi yako. Mwache Bwana ajibu maombi yako kwa imani. Yako mambo manne ambayo ningependa kuyawekea mkazo hapa kama wazo tunaloondoka nalo katika hotuba hii. Jambo la kwanza, jifunze kumngojea na kumtumaini Bwana. Jambo la pili, unapoona haja ya moyo wako inaonekana kutotimizwa au kukawia, tulia miguuni pa Yesu kwa uvumilivu mwingi. Kama kuna kitu kimepotea ni hili tunda la uvumilivu. Limepotea kwenye nyumba nyingi, limepotea kwenye maofisi mengi, limepotea kwenye makanisa mengi, limepotea kwenye mioyo ya watu wengi. Lakini mchana wa leo na kuachia wazo hili, jifunze kumngojea Bwana kwa uvumilivu mwingi, naye atatimiza ahadi kwa wakati wake. Lakini jambo la tatu, unapoendelea kungojea usionyeshe mashaka wala malalamiko. Unajua, unaweza ukamlalamikia Mungu, kumhesabia mambo uliyomtendea. Oh Mungu, hata hivyo nimerudisha zaka nyingi. Oh Mungu, hata hivyo nimekuwa mwaminifu sana, mbona haya yananipata? Mbona ninaomba hata hayatokei? Sikiliza, hata waaminifu wa Bwana waliokuwa waaminifu kama Ayubu walipitia mambo magumu pamoja na uaminifu wao. Kwa hiyo usianze kumpimia Mungu kikapu chako cha matendo uliyomtendea ili atimize ahadi yako. Hata hivyo anaitimiza kwa neema, sio kwa sababu ulimtendea mambo fulani. Mungu ni wa matendo makuu kwa muhula wake, na kwa wakati wake atatenda kama alivyopanga mwenyewe. Mwisho, Bwana akikutimizia haja ya moyo wako ulioisubiri sana, mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Bwana akikutendea haja ya moyo wako uliyoisubiri muda mrefu, mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa sababu ametenda kwa matashi yake, sio kwa matakwa yako. Dumu kumtumaini Bwana. Bwana atusaidie mchana wa leo, atufundishe kumtumaini yeye, atufundishe kumngojea yeye, atufundishe kuisubiri ahadi yake, atufundishe kuwa wavumilivu, atufundishe kuwa na ile subira ndani ya moyo. Na wakati fulani tunapoona kuchelewa, aongeze moyo wa uvumilivu kwetu, ili tuendelee kumsubiri mpaka atakapotimiza kwa muhula wake. Bwana atubariki. Tusimame tuombe. Mchungaji Mamba, nikuombe Uje ubariki mkutano huu. Inawezekana kuna mtu ameombea ugonjwa fulani muda mrefu na hajapona. Bwana akupe uvumilivu hadi utakapopona. Inawezekana kuna mtu amepata changamoto hapati mtoto kwa muda mrefu. Bwana akupe uvumilivu ili wakati wake, muhula wake utakapofika, akupatie mtoto wa ahadi. Inawezekana kuna jambo fulani umeliombea muda mrefu halitokei. Bwana akupe moyo wa kuvumilia, moyo wa subira, moyo uliokosekana muda mrefu, akufutie moyo wa malalamiko, akuachie moyo wa shukurani, kumshukuru hata pale inapochelewa, maana kwa shukurani hizo ni harufu nzuri kwenda kwa Bwana. Bwana awabariki sana. Mchungaji, karibu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ni baba yetu, hakuna aliye zaidi yako. Mchana wa leo umekubali kumtumia mtumishi wako, na katikati ya sauti yake tumesikia ukisema na sisi. Unatufahamu vizuri, wakati mwingine hatuna uvumilivu. Wakati mwingine tunamshangaa Ayubu, lakini mbona hata sisi tuna changamoto kuliko za Ayubu. Tumekusikia. Tusaidie tuweze kuwa wavumilivu. Tusaidie tuweze kusubiri. Ziko nyakati tumegundua njia zetu na tukaacha kusubiri mapenzi yako yapate kutimia. Kila aliyeko hapa ambaye amesikia neno lako katika mchana wa leo, weka ndani yako uwezo ule wa uvumilivu ambao hautashindwa milele zote. Tuhurumie, ni sisi watoto wako, watoto wako wa kike na wa kiume, watoto wako ambao tunakutafuta mchana na usiku, ingawa wakati mwingine tumekukosea, tunaomba utuhurumie. Mchana wa leo umesema nasi na umetuahidi wazi wazi ya kwamba utajifunua kwetu na kufanya mambo makubwa. Tunaomba sasa yatokee katika maisha yetu. Katikati ya watoto wako hapa wako waliokuja na mambo yao mawili matatu, ambao mchana wa leo wanajitoa kwako wakiomba uwatendee kituko, muujiza na maajabu katika maisha yao. Wafanyie katika mchana wa leo. Wafanyie katika mchana wa leo. Kabla hawajakata tamaa, wafanyie sasa. Wajibu sasa vile vilio vyao vipate majibu kutoka mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu ya watumishi wako wote ambao umewatuma mahali hapa, ukawatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ukawatumie sana kutengeneza watoto wako. Kutano hili lote likabarikiwe. Waimbaji ambao unawaleta hapa, wale uliowaleta leo na wale ambao wanaendelea kuhudumu kila siku katika wiki hii, na wale unawaleta kila siku, Baba, uwatumie katika ndimi zao, katikati ya ndimi zao watu wako wapate kuokolewa. Tunajua hivi karibuni sana utatokea katika mawingu. Utakapotokea katika mawingu, ukaseme kwa ajili ya kila mmoja wetu, ukaseme kwa ajili ya kila mmoja wetu ya kwamba wewe ni mshindi, unafaa kuingia Yerusalemu ya mbinguni. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu. Tutakwenda kwa pumziko sasa, lakini tunaomba tusiondoke katika neema yako. Tupatie furaha na raha ya kuokolewa kama ulivyofanya wakati ule. Muhula wetu wa kuokolewa na utimie hatimaye, tufae kuwa warithi wa uzima wa milele katika jina lake Yesu. Amen. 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 Bwana awabariki.